Cha mwisho nilichokuwa nataka kusema, ndoa za siku hizi za vijana, maana tuna mifano mingi washikaji na nini, hazidumu sana, na miongoni mwa labda harusi ilidamshi kinoma na wewe ulikuwa MC, huwa mnajisikiaje mkisikia kwamba bana ile nani bwana wameachana bwana, huwa mnajisikiaje?
Yeah. Imekatika. It feels bad.
Yeah.
Na mimi tu sio mimi, zishanitokea kama 4 hivi.
Mm.
Unapigiwa simu tu kabisa. Mimi na website.
Okay.
Unapigiwa tu simu. Naomba zile picha zetu ufute. Futa kabisa.
Ah.
Nini tena? Ah, we futa tu. Tunaomba tu ufute.
Eh.
Anakupigia tena baada ya siku 2. Anakupigia mwanaume. Bwana, naona kuna picha zetu bado zipo hapo, hebu naomba ufute. Ukishapigiwa hivyo futa haraka.
I say.
Jua kimeshanuka.
Eh.
Kwa hiyo hiyo inatokea sana. And I think the rate of divorce is so high because labda watu hatuchukui muda kujuana.
Oh. Mm. Mm. Yeah.
Hiyo ni changamoto. Tuko kwenye instant economy, instant generation. Sasa hivi ukitaka kutuma barua, sio barua tena, una type tu message mtu amepata. Nikitaka kupiga simu immediately. Kuna mwendo kasi sasa hivi, Stiegler's Gorge iko hapo, kuna Bombardier. Yani chap chap, mambo ni fast faster. Kwa hiyo why should we date for 5 years?
Mambo ni mengi ni chache.
I know you.
Kwa hiyo hata marriage is faster. You get married, mnaachana hapo hapo.
It's fast, pa, pa, KFC tu pa drive through, yani pa, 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 unachukua mzigo na ni kuna wimbo mmoja JD aliimba, tukipendana mimi namaliza leo leo tu.
Eh, eh. Okay.
Yani ndio hiyo. Kwa hiyo hiyo inakuwa sasa ukisha kuna sherehe mbili.
Eh. Mm.
Kuna harusi alafu kuna ndoa.
Okay.
Sasa wengi tuna focus kwenye harusi, tunasahau kwamba kuna ndoa.
Harusi. Okay.
Ndoa ni maisha.
Maisha baada ya
Mm.
Kwa hiyo nasema dude, ndio huyu niliyekutana naye club. Mbona hata siamini jamaa, ndivyo alivyo.
Eh.
Dada kumbe hata kupika chai hajui. Chai akipika ni mbichi. Shakunywa chai mbichi.
Chai, unapika chai mbichi, imagine.
Chai mbichi.
Chai haijaiva.
Eh.
Sasa inakuwa kasheshe. Na kule kunakuwa na so much pressure. Why? Kwa sababu it was emotional thing. Ukiwa kwenye hype unajua a lot of things unaziignore tu.
Yeah. Yeah, okay.
Sasa ukiwa na hasira unafikia hata kuvunja vunja vitu nini.
Yep.
Lakini ukisha calm down you can't. Si ndio?
Yeah, okay. Yes.
Ingawa si kwenye kuvunja vunja vitu kwa Afrika ukifika kwenye TV ta unakumbuka mkopo au unarudi tavunja tu sahani.
Mm.
You know?
Okay.
So it happens and I think we don't get time to know each other.
Eh.
Lakini pia mafundisho ya ndoa ni mafupi sana.
Mm.
Unakuta wanandoa wanapewa ile semina ya ndoa si siku 3 kabla ya sherehe. Bana, tuko kwenye mafundisho, nitakupigia baadaye, niko kwenye mafundisho, niko kwenye mafundisho. Siku 2 tu. Huwezi kufundishwa kitu cha miaka 60 unaenda kuishi na mwenzako kwa siku ya 3, siku 2, siku 2, siku 3 au hata wiki.
Yeah.
So it needs a lot of things. Lakini pia kuna vitu vingi. Some people they'll say spiritual things na vitu kama hivyo, but those are the key fundamental things. We don't get to know each other most of the time. Lakini pia hatuna knowledge ya kuishi na watu. Bro, kuishi na mtu it needs more than love.
Mm.
It's like, why do you want to marry this person? I love him.
Yeah.
Mm.
I think I'm in love. I love this guy. It's not love going to keep you in the marriage. It's not about love.
Eh.
It's about knowledge. Because kuna kipindi upendo unapoa.
Mm.
Yeah.
Yani yule mtu uliyempenda miaka 10 sio kafikiri kwamba utaendelea kumpenda hivyo hivyo. Hapana.
Yaani unaweza ukamwangalia hivi unaona mtu afanya nini hapa mpaka sasa hivi.
Hiyo uelewi yani.
Eh.
Yani unaweza kaanza kuomba maombi. Baba, inawezekana kikombe hiki kiniepuke. Hebu chukua ngoma mapema. Kwa sisi Wakristo mpaka mtu afe, sio? Unaweza kaanza kuombea mtu apate ajali nini,
Unaona sasa.
Oh.
aondoke.
Yeah.
It's because it's tough in there.
Mm.
So what I came to realize is that you need to, unahitaji kujifunza kuishi na mtu. Saikolojia inasemaje? Umjue binadamu. Sisi tuna saikolojia zetu. Kama kuwa daktari inabidi usomee miaka 7 mpaka 5 kuwa daktari, kuwa mwanasheria the same, kuwa engineer the same. Tunajifunza vitu vingi kwa miaka mingi vya nje, lakini ndoa hatutumii muda kujifunza.
Unajifunzia wapi?
Kuna kitu inaitwa personal development. Personal development ni kujifunza vitu binafsi. Sasa hivi tuko kwenye kitu inaitwa information age. Sasa hivi kwenye website unaweza kujifunza, kwenye internet, kuna YouTube, a lot of information on how you can handle a person. Na nikwambie, ukishaweza kujifunza hivyo, unajua hivi Ado unavyomuona hivi au Linah, MC Linah hana tofauti sana na mwanamke mwingine utakayemuona. Yaani kuna vitu vichache tu wanapishana vidogo, lakini unakuta wanawake wote wanafanana. Ndio maana wanawake ukimuuliza sasa, wanaume wote sawa, wote nyinyi baba yenu mmoja.
Mm. Eh.
Au utasikia all men are dogs. Who told you to tell all of them? Lakini cha msingi ni kwamba anasema all men are dogs because ameshaona, yani yule wa chuo yuko hivyo hivyo, yule wa kazini yuko hivi hivi, na huyu wa jumuiya naye yuko hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kuna psychology ambayo that you need to learn, the general perception but also the general facts about men.
Kuna conclusion ambazo kai conclude. Kwa mfano ambayo the very simple, ladies love to talk more.
Mm.
Mwanamke anaongea bwana.
Yeah.
Sasa wewe kama hujui kwamba mwanamke anataka kuongea, na anavyoongea sio kama anataka usuluhishe.
Mm.
Aongee tu, atoe kwenye kifua, umsikilize.
Umsikilize tu, mpe tu sikio basi.
Mpe sikio.
Mpe sikio.
Mwanamke kawaka. Anaongea. Alafu wewe babu umetoka kwenye familia ya kijeshi ambayo baba yako alikuwa haongeleshi namna hiyo. Unaonekana unajiona kama fala hivi. Lakini saikolojia inakwambia tulia, msikilize.
Eh. Mm. Mm.
Mama anatapika pale, alafu baadaye unashangaa ndio ameisha. Wewe sasa ndio amesha kukaa unataka kufumuka, lakini kumbe ameshaisha.
Mm. Eh. Yeah.
Sasa unakula nini? Ah, misiri bwana. Umekula wapi? Umekula wapi? Utaniambia.
Yeah.
And one of the difficult people to understand are the ladies.
Eh.
Ukija unataka kulala bila kuoga, naomba uoge.
Mm.
Unakujaje hujaoga? Na unajua si wanaume kuoga ni kazi.
Yeah.
Yaani sisi wanaume kuoga ni kazi.
Ah, nitaenda kulala sebuleni.
Nitaenda kulala sebuleni.
Mm.
Ah, uoge. Siku sasa unasema ngoja nimtii mke wangu nioge.
Eh. Bila kumwambia.
Unatoka bila unakuja tu mwenyewe, hai, unaenda kuoga.
Umefika tu kaenda kuoga. Eh.
Kuna nini?
Mbona umeoga? Mbona umeoga? Umeoga umetoka wapi?
Ah, I see.
Ah, kunaga cha afadhali.
Unajua.
Mama, ni nini hii sasa?
Sky, kuna MC Linah juzi juzi tu alifanya harusi ya mdogo wake wa kike.
Eh, eh. Okay. Ah.
Niliona, mimi namfollow, ni shabiki yake mkubwa by the way.
Ah, oh yeah. Okay.
Niliona alipost kitu hapa, nafikiri tunaweza tukapata kitu hapa, alafu labda naye akakieleza vizuri.
Yeah.
Naomba nisome kwa ruhusa yako.
Akakielewa vizuri. Yeah, karibu.
Alisema, "The day is finally here. My sister Caroline, I wish you the best as you become a wife to your husband. The advice I can give you publicly today is to always remember to respect your husband, love him, trust him. Don't have doubt that he could be doing something wrong behind your back." Linah anaendelea.
Mm. Uh-huh.
Mwanaume hagombezi, mdogo wangu. Akikosea and it's not reversible, basi learn to let it go. Sio kila kitu lazima uongee. Sometimes yeye akikosea na ukikaa kimya inakuwa ndio the best remedy. Ni ngumu, lakini ukijitahidi utaweza. Cha msingi, remember he is human and he will err. Always remember to forgive, forgive, forgive and forget. Anamshauri mdogo wake.
Eh.
Yes.
Akaendelea Linah, si unaniona mimi nilivyo kwenye kusamehe na kusahau? Basi naomba kama kuna kitu utacopy from me, it's how I forgive.
Eh.
I forgive easily.
Okay. Okay.
Love your in-laws, but be you, because you can't pretend forever. Last but not least, enjoy the marriage life by dating your partner, sending those love letters. Be silly once in a while to bring the humor in it all. Please don't tell us your relatives about his fault, because we will begin to dislike him and they will favor you.
Okay.
So try as much as possible to take anything difficult to go in prayer. Maneno haya mimi sikuambiwa na mtu, bali nimejifunza through my own painful experience. Na leo nakuambia wewe mdogo wangu, ili ukawe mke mwema. Sitaki kilichonitokea mimi kikutokee na wewe. Last but not least, nyingine. Everyone has their experience, so make yours however you want it. To all my friends who have played a part of this journey, and akamalizia kumuisha hapo. So hii mimi nilipenda sana.
Powerful, very powerful. Yeah.
Umeona eh? Na nafikiri
Nzito sana.
Yeah.
Mm.
inakuja kwenye swali lako.
Yeah.
Nafikiri ni message ya dada.
Yeah, okay.
Dada kabisa anamtumia mdogo wake ambaye anaingia kwenye maisha ya ndoa. Ameiweka publicly. So
Labda
yes, mimi nitaka
Yeah, I
atuambie sasa, yeah.
nisikie.
was going to chip in wakati alikuwa anaongea Luvanda, then nadhani it was just good timing
Yeah.
Okay.
ukaingilia.
Yeah.
Nilimpa hiyo mama, unajua ndio mdogo wangu wa pekee and she's the only girl ambaye ndo ananifuatia mimi pia.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo nikasema I have to give her, kama kuna mtu nitampa real advice itakuwa ni mdogo wangu.
Mm.
Sawa. Mimi I was married na we were separated na mume wangu.
Okay.
Na kitu ambacho mimi nafanya hata kwa mabibi harusi wangu, I try my level best kuwaga naongea nao sana. Kwa hiyo tuna akishaanza bibi harusi akishanitafuta na nini, as we go towards the journey ya harusi yake, waga naongea, najaribu sana kuongea na mabibi harusi sana. Na there are some several marriages ambazo I'm happy today naziona because some people have followed me privately, tunaongea, namwambia hang in there, do this, do this. Na kwa mfano hata juzi there was another couple niliwaona and I was so happy because they are so in love.
Mm.
But at that time nakumbuka mwanamke aliniambia, "I'm walking out anytime." And now it's been like over a year, Na nawaona they are together and I'm so happy because what I was about to say ni kwamba nadhani kuna mtu ameuliza, uliuliza wakati anaongea kwamba how do you know?
Oho.
Kuna kitu umemuuliza Luvanda hapa,
Watajifunza wapi?
Yeah, hiyo elimu hiyo.
atajifunza wapi? Yes. Atajifunza wapi? Mimi nadhani watu kama sisi ambao tumeshaingia kwenye ndoa, tumesha experience what is in there. Sawa? Either umetoka hujaolewa au umetoka umeshaolewa tena. Sawa? We need to be open. Unajua kuachika sio kitu cha aibu. Sio kitu cha kusema kama vile. Unajua mimi I always tell people one thing. Watu wananishangaga, mbona you're so open about this thing? Nawaambiaga sikufanya witchcraft. I was not caught in witchcraft. Kwamba sikuwa nafanya uchawi kwamba sasa nijifiche, no. It's a normal thing. Umenielewa? Kwa kitu moja nasemaga, naambiaga hivi watu, sitaki kilichonitokea mimi kimtokee mtu mwingine.
Mtu mwingine, yeah.
Kwa hiyo napenda kushare my own experience kwamba mimi in my house nilikuwaga hivi kwa mume wangu, mume wangu alikuwaga hivi, this caused tension kwenye nyumba yetu. Sawa? Na wanavyosema kwamba mwanamke mpumbavu atavunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. I understand it now that I'm out.
Oh.
Kwamba hivi there are certain things ambazo kama mwanamke vilivyokuwa vinatokea, the man is wrong, lakini sio lazima wewe ureact kwenye kile kitu. Unaweza pia ukamwacha tu. Unajua sometimes ukiwa silent it speaks volumes.
Of course.
Inamteach mtu bigger lessons. Sawa, nikimkwaza hapa Luvanda akakaa kimya akaondoka, mimi itanikera. Nitatamani anijibu.
Yeah.
Umenielewa? Asiponijibu atakuwa amenifix. Umenielewa? Kwa hiyo there are those kind of things that I like to tell married people pia kwamba hivi sio lazima kila kitu you have to put up a fight. And unfortunately sisi wanawake ndivyo tulivyo, kwamba hivi unataka kila kitu kiwe agenda on the table.
Of course.
Kwa hiyo mimi napenda sana kuadvise wanawake kwamba sometimes when he goes wrong unaweza ukamwacha the first time, he will realize you are right. Lakini hata kuambia mke wangu you are right. Next time you will also do the same thing, he will realize my wife is always right. Going forward yule sio mjinga na sio kwamba anasahau, anakumbuka na anafahamu. Kwa hiyo the way unavyokuwa una react, he also realizes kwamba actually namuonea huyu mwanamke. Kwa hiyo he adjusts himself as time goes by.
Yes.
Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana Biblia pia inasema, I like to quote the Bible, kwamba ni bora kuishi kwenye dari, kwenye kona ya dari kuliko kuishi na mwanamke mwenye kelele.
Dari.
This is the Bible talking. Sawa?
Miaka hiyo yani.
You can imagine, umenielewa? Kwa hiyo what does that tell you? Kwamba tayari waligundua kwamba sisi wanawake tuna makelele na tutaongea kuhusu kila kitu, wakaandika hicho kitu kwenye Biblia kwamba mwanaume anaona ni bora aishi kwenye kona ya dari kuliko aishi na mwanamke mwenye makelele, which means try as much as possible kama mwanamke utranslate ile Biblia into your own life, hata kama ni Quran. Quran pia inakuwaga, Quran na Biblia by the way hazipishani sana. Kwa hiyo try as much as possible translate ile Quran au ile Biblia, uiweke kwenye maisha yako, ujiulize hii scripture ina maana gani na kwa nini iliandikwa hivi. You understand? Mara nyingi pia napenda kuongelea kuhusu ile scripture inayosema wives must submit to their husbands. Kusubmit, kitu kikisubmit ni kwamba kiko hapa chini. Yani submission means hunioni niko hapa chini. That is submission. Unapo submit kwa yule mume wako, yule mwanaume automatically atakupenda because ataona kwamba unamheshimu. That is respecting a man. Mwanaume by nature, hata awe mpole, hata awe mjinga, hata awe maskini na wewe ndio tajiri, he has an ego that is there of a man. Kwa hiyo mwanaume anataka utambue, hata kama ni ujinga wake anataka utambue. Umenielewa? Kwa hiyo as long as mwanamke akitambua hivyo vitu, hamna uchawi, there's no uchawi about it. There's no uchawi about it. Kwa hiyo mimi I like a lot nikutana na wanawake hata akiwa kwenye shida au akiwa anataka kuingia kwenye ndoa, these are the things I like to tell them, the reality of marriage. Kwamba marriage, this ndoa ni hii sasa. Kwamba there are small things you expect a man to do in the house he will not do. You don't have to put a fight about it. If you think you will do it na hutavunjika mguu, hutakuwa kipofu, hutalazwa hospitali, do it. Because it will cause a lot of peace in your home. Lakini inafika stage kwenye marriage, mkishakaa miaka kadhaa, unamzoea yule mwanaume anakuwa mtu wa kawaida tu. And then kumrushia maneno na kuongea naye anyhow inakuwa ni kitu cha kawaida.
Neno lolote linakutoka tu.
Inakuwa ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Bwana kwenda zako, kwenda hata nawe kwenda zako.
Yeah.
Unajua hivyo ni vitu vya kawaida kwenye ndoa.
Kitu gani?
Umenielewa? Kwa hiyo as long as you come and realize kwamba huyu mtu mimi nimetolewa kwenye ubavu wake, tena mbavu yake moja tu ndio imenitengeneza mimi, that makes him so powerful than me. Sitaki kuongea naye anyhow. Those things mwanamke akiwa na akili akavitambua, Then the man anakuwa anaheshimika, anachukua nafasi yake ndani ya nyumba, mwanamke anachukua nafasi yake ndani ya nyumba, there will be peace and harmony in that house. Kwa hiyo mimi what I like to say ni kwamba ili ndoa zidumu, wanawake, wakina mama, wakina dada, tuweze sana sana tuweze kujitahidi kuongea na wanawake yale mambo halisia, sio tu mambo ya kukata viuno, sijui ifanye.
Angalia kamera.
Those things are there, but tumwambie mwanamke ndoa ni kitu gani, mle ndani atakutana na vitu gani, kwamba mwanaume analetewa chakula mezani, sawa, lakini anaheshimiwa, baba ndani ya nyumba anaheshimiwa.
Na psychology.
What does the Bible say about marriage? Tusome hivyo vitu. Tunavyoongelea Proverbs 31 woman ni kitu gani? Mi nadhani
Ila ile methali ile imetulia.
tuende deep kwenye hivi vitu.
Inasemaje by the way?
It's
Bwana huyo mwanamke wanaomdescribe hapo, I say maslahi queen inabidi wasubiri sana.
Mm? Okay.
yani
Sana.
Mwanangu huyo mwanamke ni noma.
Slay Queen.
ni mwanamke aliyekamilika and how you really need to
Ah.
Kwanza huyo demu anaamka asubuhi kabla
be.
Eh.
ya mume wake.
Eh.
Kuna methali.
Methali hiyo. Anapiga mzigo, yani mpaka yule mzee akiwa kwenye bao pale anasema bwana mama mnamuona? Mnamuona mama mambo yake.
Eh.
Yani wanaume wanamsifia.
Okay.
Yeah.
Yule mama anapiga kazi kinoma. Sasa nafikiri hiyo kuna Beijing hapa ilipita pita hapa ikachakachua vitu.
Tutaitafuta. Okay. Ikachaka, okay.
Unajua sio lazima uwe exactly ile ukopi kama ilivyo, because wewe pia ni human being, you can't be perfect.
Ila
Yeah.
Lakini ninachojaribu kusema ni kwamba mwanamke akitambua nafasi ya mwanaume kwenye maisha yake, because I'll tell you one thing and I'll be very honest with you.
Mm.
Mimi the day nilivyo separate na mme wangu, I thought I was going to go nuts, bananas completely.
Mm.
Umenielewa? But before we got to that point, the tension that was there, it was like too much tension in the house.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Like you're thinking, huyu wa nini? Like that. Lakini ilivyokuwa huyu wa nini and he was not there anymore, I was like, oh my God. Yani nilikuwaga nasema namtaka mume wangu leo. Yani akirudi nitakuwa nampigia magoti.
I know. Yeah.
Nilikuwaga nasema nitakuwa kila siku asubuhi nampigia magoti hivyo.
Oh. I see.
Kwa hiyo I like to tell women kwamba
You know that love.
Yeah.
I like to tell women kwamba the day he is no longer there, the tension, when the tension is there, unatamani kusema hebu huyo achukue time aondoke.
Mm. Aondoke bwana. Yeah, mm-hmm.
Lakini by the time akiwa hayupo, you start thinking, oh my God, the reality inavyokuhit, you're thinking, where is he?
Shaondoka sasa.
Namtaka sasa hivi. Natamani arudi tu sasa hivi, yani right now. Hivyo. You understand? Kwa hiyo, na I tell women a lot kwamba try as much as possible, protect it before it gets to that, because by the time it gets to that, you might not be able to handle it.
Mm.
Ndio maana ukisikia stories za kwamba mtu anasema huyu alikuwa anamtaka mume wake arudi, alishindwa mume wake akurudi akajiua, au huyo mke wake akurudi akajiua.
Mm.
Those things are real.
I say.
Sio kwamba they are fake au mtu anataka attention, no.
Yeah.
They are so real. Mimi nilikuwa hata sijipaki makeup, sijipaki hata nywele, nilikuwa sichani.
Na katika mambo
Mm.
Nilikuwa nakaa ofisini nakaa tu hivi sifanyi kazi.
network imekata.
Sifanyi. Yaani hivyo na siku zinaenda, sili chakula, I don't eat.
I say. Yeah.
I lost the baby fat out of that stress.
Mm.
Umenielewa? You don't eat. Yaani nikiletewa chakula ninachokipenda kabisa, chips kuku ndo napenda mimi.
Mm.
Nasikia kutapika, I can't eat. Umenielewa? And the only thing, sitaki kumuona psychologist. Because at that point watu wanakuambia go and see a I don't want to see a psychologist. Nataka psychologist aniambie your husband is coming tomorrow. Ndio nilikuwa nataka.
Nafikiri hapo ni nabii. Wewe ulikuwa unamtaka nabii akutabirie kwamba anarudi kesho.
Asiniambie how to deal with my husband not being there. Sitaki kusikia hivyo vitu.
Yeah.
Akishaanza hivyo mimi I switch off.
Okay.
Nachotaka uniambie how he's going to come back.
Okay.
That's it. Au how I can get him back. Simple as that. Umenielewa? Kwa hiyo those things mimi nataka, what I'm saying, ili ndoa ziweze kudumu, wanawake, wakina mama tulioko ndani ya ndoa, let's talk to these women, wanawake ambao wanataka kuingia, tuongee na watoto wetu, tuwaambie ukweli, tuwaambie hali halisi. Tusiwaambie hivi vitu vya juu vya kusugarcoat. Tell them the real stuff.
Okay.
Mimi I like to tell them the real. Nawaambiaga my own situation.
Okay.
Nawapaga mpaka my real examples. There was a day my husband kafanya hiki, mimi nikafanya hiki, nilikosea.
Reaction ilikuwa hivi.
Reaction ilikuwa hivi,
Mm.
Ila bwana mi kitu nachompendea Linah
I was wrong.
I say.
bwana, Linah funzo Linah bwana akiwa anaeleza historia yake bwana, anaeleza ukweli makosa yake, anasema bwana mimi hapa nilikosea.
Hiki funzo utakubonge funzo. Yeah, yes. Amekuwa dhaifu kabisa.
Ni yani hiyo bwana mimi naomba nikupongeze kwa sababu ni wasichana wachache sana wanaweza
Yeah. Very powerful. Very powerful.
I do that kwa
kufanya hivyo au watu.
Yeah.
sababu I realize mimi kama kuna mtu angekuja angenipa reality zake za ndoa, I My marriage isinge break.
Mm. Yeah.
That's what I
Yes.
Ah, ni kweli, ni kweli.
first I believe.
Yeah.
Kwa hiyo ili, yes,
Yaani watu walimiss, watu wanamisi
Yeah. Yeah. Mm.
that's what people want.
Yeah.
Watu
uhalisia wa maisha ya ndoa.
Yes.
wanaambizanaga tu, mpende mume wako, mheshimu. What does it mean kumheshimu?
Mm.
Umheshimu eh.
Kumheshimu mume wangu, what does it mean?
Alafu unasema bwana, ukigombana na mwanamke akikwambia sitaki nikuone, usirudi nyumbani.
Mm. Eh.
Bro, rudi. Yani, rudi. Yani alichokiongea na anachokimaanisha tofauti.
Ni kinyume chake.
Eh. Yani hiyo bana, wewe nenda tu.
Okay, yeah. Okay.
Hapo unakumbuka una mchepuko wako. Bana upo, nakuja huko, ishapewa ruhusa.
Kumbe.
Bro, utaisoma namba vyema.
Guys, asanteni sana bwana
Hatari sana.
Shukrani sana.
kwa hii.
Thank you.
Linah, umefunga vizuri sana
Sana sana.
Thank you.
kwa ile dilema ambayo tulikuwa tunamalizia kwa swali langu la mwisho, kwa nini ndoa zinavunjika.
Yeah.
Nadhani hiki ulichokisema kiko powerful sana na uzuri kiko on record, kitakuwepo kwa miaka yote, watu watajifunza kwa mengi sana.
Yep. Sure. Yep.
Guys, asanteni sana kwa muda wenu.
Thanks a lot, bro.
It
Shukrani sana.
Thank you.
was ya kuelimisha sana. Tumejifunza mengi kuhusiana na kazi yenu. Hatujazungumza mengi by the way, tumezungumza zaidi kazi yenu katika sherehe, mambo ya corporate kidogo muda ungekuwepo tungezungumza, lakini hiki nadhani kinawahusu wengi zaidi.
Yeah. Sure, sure.
Ndoa katika maisha, nadhani kila mmoja ameshawahi kushuhudia aidha kwa ndugu yake ama kwa rafiki yake. So asanteni sana Gara B,
Yeah.
Yeah.
MC Linah pamoja na MC Luvanda.
Yeah.
Shukrani sana.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka umejifunza vile vile. Kama una suggestion yoyote, watu wa fani gani ambao ungependa sana kuwa wawe hapa katika hii meza tuzungumze pia na wao undani wa kazi zao, basi nitashukuru pia ukinipa hiyo suggestion. Hadi katika kipindi kingine tena cha Smart Talk, kwaheri.